Hii ni KWAUNDANI, mimi naitwa Credo the King. Hii ni episode yangu ya kwanza kabisa ya kuanza kuvlog. Leo wakati nipo kwenye daladala, nikawa naangalia YouTube, nikawa naangalia video moja ya mshikaji fulani hivi anaongelea kuhusiana na kuvlog, na nikajumlisha na knowledge ambazo nazifahamu, nikasema mbona hichi kitu kabisa mimi ilipaswa niwe na vlog na nawaonyesha something, na nililearn kwamba njia bora ya kuwa na vlog kali sio kuelezea maisha yako yote. Huwezi ukatuelezea maisha yako yote, ila kwenye maisha yako chagua ile interesting part ambayo yani ndo moment yako ambayo unaipenda, alafu share na watu. So nikajaribu kuwaza mimi hivi mimi napenda moment gani mimi? Nikawaza, nikawazua. Nikaja kugundua bwana ni kama sina, lakini huwaga na enjoy sana moment ambayo nakuwa niko ofisini natengeneza video na edit video za madini.com, kwa sababu inakuwa ni moment ambayo najifunza huku na enjoy ninachokifanya. Moja kati ya watu hapa Tanzania wana enjoy wanachokifanya, basi huenda na mimi nipo. So nikasema naanza hicho kimoment changu ambacho huwaga nakipitia kila siku. So leo nitakuonyesha majukumu yangu na deal tu na kwenye story, na pakubwa zaidi tunaizungumzia KWAUNDANI. Mimi nataka nionyeshe jinsi natengenezaga story zangu za KWAUNDANI, kwa sababu kila siku huwaga najifunza something. Kila siku najifunza vitu at least vitatu. So najifunza ninavyokutana navyo vile vistori ambavyo naamua kutembea navyo. So nitaonyesha jinsi nimezipata hizo story na nilivyoziedit hadi kuzipost. Kwa hiyo nikiingia kwenye channel ya madini.com naangalia nini kimeshapandishwa mpaka sasa hivi. Unakuja kugundua hapa kuna live na G ya Jumamosi, picha linaanza na hii update mpya G kai update, angalia utapeli mpya live. Unaweza kwenda kwenye YouTube channel ya madini.com kuzipata hizi video. So inabidi nitoe video tano hapa, video tano hapa, video tano hapa ambazo tutazitumia. Kwenye Google yangu hapa kuna Chrome ambapo natumia eti Chrome. Inaitwa nini jamani? Canva. So kwenye madini.com inatakiwa kwa siku ni rekodi, mi kwanza ni editor na naposti pia. So kwa siku nimejiwekea almost, yani minimum ni nitoe reels, shorts na Instagram na TikTok videos tano tano. So almost video 15, lakini hiyo ni minimum, so inaweza ikawa above hapo. Lakini pia kurekodi, kuedit zile video za YouTube, kupublish na kutafuta nini, yani kuchangamsha YouTube account ya madini.com kiufupi na TikTok. So siku ya leo nitakuonyesha ni video gani nitaziedit na nitazitoa tano, utaenjoy. Na kikubwa zaidi nimeamua kujilimit kwenye time. Kwenye time natoa dakika 10 tu. Yani moment yote ya mimi kuwa hapa hadi kutengeneza hizo story tatu natoa dakika 10. Natumia DJI kutoka kwa Mr Pixel TZ, anapatikana Ubungo Mawasiliano. Bwana, wakati nakuja hapo, unajua mwaka huu 2026 niliamua bwana nataka niachane na kutumia energy drink, lakini kuna muda kana kakiu kanaita, so hii ni kama energy drink yangu ya pili kuitumia mwaka huu. I mean sio ya pili, hii inafika ya tano. Tuachane naye. Na karanga zangu pia mbili, hii hapa ilo chomwa sijui na mbichi. Siku ni 100, nimejipa challenge ya siku 100 consecutive niwarekodie lifestyle yangu. So lifestyle of course, jinsi ninavyotengeneza video zangu tatu. So script yangu lazima iwe na hook kali, flow kali na mwisho namwacha mtu akifikiria. Na hapa kwenye uandishi wa script ndipo KWAUNDANI ilipozaliwa. Shooting ndio sehemu watu wengi hufocus nayo na ni sehemu pia mimi pia naipa thamani yake, lakini sio rahisi kama inavyoonekana. Unahitaji engo nzuri, lighting safi na delivery yenye confidence. Unaweza ukarekodi mara tano hata mara sita ili kupata shoot moja, namaanisha kupata perfect take moja kali. Na hizi ndio moment ambazo huwaga hamzioni: mistakes, kurudia line na wakati mwingine kusahau script kabisa. Ndio maana mimi nimekuja na style yangu ya kufanya hizi video zangu. Mimi video zangu sitaki habari za kusoma moja kwa moja, kwa sababu najua kuedit video zangu unasoma line moja moja tu. Alafu mwisho wa siku kwenye kuedit ndio naikimbiza video yangu. So sitaki pressure kwa sababu hautakuja kulipwa kwa ajili ya kufanya video ngumu. Yaani wewe unavyojiumiza wewe unaumia wewe. Hamna mtu atajali, watu wanajali product. Kama unatoa product kali utapata watu. Na kuomba kama bado hujasubscribe channel yangu, fanya kusubscribe, inanisaidia, inanipush kama creator. So kwenye kuedit lazima uwe na cuts, sound na pacing. Hapa ndio video ya kawaida inageuka na kuwa cinematic. KWAUNDANI sio tu content, ni movement ambayo imeplani kwenye hizi episode 100 za mwanzo kuonyesha historia halisi ya Afrika na maajabu yake, kutoka Great Zimbabwe hadi Kingdom ya Kush. Kuna stori nyingi ambazo bado hazijasimuliwa vizuri. Kama unataka kuungana na mimi kwa ajili ya kuzielewa hizo story, Fanya kusubscribe nao channel yangu ili tuweze kwenda pamoja. Nina video tatu ambazo, je, unafahamu kwamba Zimbabwe pashakuwa na mji mkubwa unaitwa Great Zimbabwe? Story ya pili nilijiuliza kwa nini South Africa inaitwa South Africa, yani kwa nini Afrika Kusini inaitwa Afrika Kusini? Mbona sisi Afrika Mashariki tuna nchi tofauti tofauti, kwa nini Afrika Kusini iwe nchi? Nayo pia nimefanya research na kuletea hapa kwenye KWAUNDANI. Swala la tatu ni je, ulikuwa unafahamu kwamba Sudani kuna piramidi nyingi kuliko Egypt? Leo nitakuambia kitu ambacho watu wengi huwa hawakioni. Content unazoziona TikTok na YouTube hazikuja tu hivyo. So leo nachukua behind the scene ya jinsi ninavyorekodi stories zangu za KWAUNDANI, jinsi nitakavyo create hizi stories za Afrika kuanzia episode ya kwanza mpaka ya 100 step by step. Kwa siku nitakuwa na shoot episode 3. Kila kitu kinaanza na idea. So nikawa nawaza ni vitu gani ambavyo natamani kuvijua, hivyo vitu ndo niviseme, yani nitengeneze stories zangu kutokana na vitu ambavyo nataka kujifunza. Nikawaza about a Great Zimbabwe, nikasema watu wengi hiyo story hawaifahamu, so inabidi niwaambie. Nikawaza pia kwa nini Afrika Kusini inaitwa Afrika Kusini, na cha tatu nikawaza kwamba kumbe Egypt wana piramidi nyingi na wanafahamika kwa kuwa na piramidi, lakini hawana piramidi nyingi kama Sudan. So nikasema hizi story nikiwaambia watu itakuwa ni jambo kubwa sana. Big idea, consistency kila siku ndani ya siku 100, dakika 10 za moto, itakuwa unyama sana. Hizi sio story za kawaida, ni story ambazo watu wengi hawazifahamu. Ndio aina ya story nitakazokuwa nazitoa kwenye channel hii. Yaani natafuta facts ambazo zitakuwa zinamfanya mtu aseme wait, hii ni kweli, ashindwe kuskip, abaki kwenye video yangu na kuitazama. Ndio maana unasikia facts kama hizi kwamba Sudani ina piramidi nyingi, jengo strong lililowahi kujengwa Afrika hadi wazungu wakawa hawaamini. So baada ya kufanya research fupi huwa naandika script. So hizi hapa ni script ambazo tayari nishaziandika. Ni story tatu nimeziandika kwa sababu nataka nikusomee story zote tatu, lakini niliandika pia YouTube script kwa ajili ya vlog. Yaani vlog hii mimi siifanye tu, no, na script kabisa. Sijui na rekodi. Yeah. Na rekodi. So mi story zangu huwaga nazifanya kwa tofauti kidogo, na kwa sikariri jambo zima, naandika script yangu, story naisoma mstari kwa mstari kwa sababu nita edit. Kama story yangu ya kwanza hii hapa ambayo leo nitaipiga ni kuhusiana na The Great Zimbabwe Empire. Hivi unajua kuna mji mkubwa wa mawe ulijengwa Afrika miaka 900 iliyopita, lakini wazungu walikataa kuamini kwamba Waafrika ndio wameujenga mji huo. Hii ni KWAUNDANI Africa episode namba 1. Walidai haiwezekani kwamba Waafrika hatuna uwezo huo, lakini ukweli ni tofauti kabisa. Unajua kwamba Sudani ina piramidi nyingi kuliko Egypt, Misri. Hii ni KWAUNDANI Africa episode namba 3. Sudani ndiyo nchi ambayo watu wengi hawaizungumzii. Ndiyo nchi yenye moja ya makusanyo makubwa zaidi ya piramidi duniani. Sudani ina piramidi 200 zilizojengwa zaidi ya miaka 2000 iliyopita na zilijengwa na ufalme wenye nguvu uliokuwa unaitwa Kush. Huu ndio ufalme wa Kiafrika wenye nguvu uliowahi kutawala hata sehemu za Misri. Kwa nini nchi inaitwa South Africa, Afrika ya Kusini? Kwa nini isiitwe Zulu, Johannesburg au jina lingine? Hii ni KWAUNDANI Africa episode namba 2. Leo nilijiuliza swali hilo, ikabidi nichunguze historia na nilichokutana nacho kinashangaza kidogo. Kabla ya mwaka 1910, South Africa haikuwa nchi moja. Ilikuwa imegawanyika katika maeneo tofauti yanayotawaliwa na Waingereza pamoja na Waholanzi. Kulikuwa na maeneo kama Cape Colony, Transvaal na Orange Free State. Halafu mwaka 1910 waliunganisha maeneo yote na kuunda nchi moja iliyokuwa chini ya utawala wa Muingereza. Swali likawa hapa, wataiitaje? Hawakuchagua jina la kabila wala ufalme wa zamani. Walichagua jina rahisi la kijiografia, Union of South Africa, yani nchi iliyoko kusini mwa Afrika. Baadaye mwaka 1961 nchi ilipokuwa jamhuri iliitwa Republic of South Africa, Jamhuri ya Watu wa Afrika Kusini. Na leo tunaiita South Africa, Afrika Kusini. Tofauti na nchi nyingi za Kiafrika ambazo zilipewa majina ya kifalme na kikabila, South Africa yenyewe imepewa jina kulingana na location kwenye ramani. Na hapa ndipo panapovutia zaidi, kwa sababu tayari kuna nchi inaitwa South Africa. Hatuwezi kulitumia jina hilo kuiita ukanda wa Afrika ya Kusini, Afrika Kusini, kwa sababu Afrika Kusini tayari ni nchi. Hivyo ndio jinsi ambavyo natengenezaga clip zangu, na mimi naitwa Credo. Tukutane kwenye next episode nikitengeneza story tatu kali.
Dakika 10 zimeisha, as you see.